Februari mwaka 2020 ndio ulikuwa mwanzo wa ujenzi wa kile ambacho tunakiona hapa, daraja la Dr. Magufuli Kigongo Busisi linalounganisha mkoa wa Mwanza na mikoa kadhaa kama vile mkoa wa Geita pamoja na mkoa wa Kagera. Daraja hili lililoanza kujengwa mnamo mwezi Februari mwaka 2020 limegharimu takriban bilioni 592.6 na limezalisha ajira zipatazo 29,211 huku asilimia 93.33 ikiwa ni wazawa pekee. Lakini nini manufaa ya kukamilika kwa daraja hili? Kwanza, itahakikisha usafiri wa uhakika kwa saa 24 kwa wakazi wa jiji la Mwanza, kanda ya Ziwa pia. Lakini pia itakuwa ni kiungo muhimu kwa mkoa wa Mwanza na mikoa ya karibu. Wazo hili halikuanza mwaka 2020. Niko hapa na Wambura Mtani, yeye ananiambia bwana, kama ulikuwa unawaza kwamba wazo la ujenzi wa daraja hili ulianza mwaka huo lilipoanza kujengwa, umekosea sana. Sio Wambura, kitu gani kiko sahihi kwenye hili?
Kwanza nikupongeze, muonekano wako ni wa kiinjinia injinia leo.
Naenda kama injinia Ipiana Suleiman.
Injinia Ipiana Suleiman. Bwana, wazo la ujenzi wa daraja hili lilitokana na vifo ambavyo vilitokea baada ya ajali ya mtumbwi. Turejee kwa Rais wa awamu ya tano Dr. Pombe Joseph Magufuli. Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani.
Amin.
Hapa tulipo ni Busisi, wilaya Sengerema, mkoani Mwanza, ambapo yeye ndipo ukweni kwake na wazo lilitoka ukweni,
Yaani alioa hapa
ndo kwao na mke wake Bi Janet Pombe Magufuli. Akiwa hapa ukweni kipindi hicho akiwa mfanyakazi wa chama cha ushirika Nyanza Cooperative Union, akawa anarejea Mwanza ambako ilikuwa kituo chake cha kazi. Moja ya vivuko hapa kikawa kimeharibika,
akiwa anarejea Mwanza akitokea ukweni sasa.
akitokea ukweni na pikipiki Honda 90, kivuko kikawa kimeharibika, kukawa na mtumbwi ambao ulikuwa unavusha watu.
Ndio.
Wakamwambia, mzee, na pikipiki yako pamoja na wewe tuna uwezo wa kukuvusha mpaka Kigongo. Akakataa kupitia mtumbwi, yeye na pikipiki yake na abiria wengine, akakataa.
Kupitia mtumbwi
Akasema mimi nitazunguka kwenda Kamanga, na kweli akazunguka na pikipiki yake kwenda Kamanga. Anafika Kamanga, akapigiwa simu na mmoja wapo kati ya mashemeji zake. Shemeji, uko wapi? Ambaye niko Kamanga. Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda sana. Kulikoni? Ule mtumbwi ambao ulikuwa upande umezama na umeua watu zaidi ya 20
ambao alitakiwa pande yeye na pikipiki yake.
na pikipiki yake. Alisikitika sana. Kwa mujibu wa maelezo tuliyopata kwenye familia, alisikitika sana. Nakumbuka kipindi hicho ni mfanyakazi wa Nyanza Cooperative Union, hana nafasi yote serikalini, lakini alimtoka maneno ya kiutu uzima. Akasema siku nikipata nafasi serikalini nitajenga daraja hapa. Mwenyezi Mungu anajibu, Mwenyezi Mungu anasikiliza. Akasikiliza na akatembea katika maono ya Dr. John Pombe Magufuli. Narudia tena, Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani. Leo tunashuhudia ujenzi wa daraja ambalo linatokana na ndoto yake, linatokana na masikitiko ya vifo vya watu zaidi ya 20 ambao yeye ilikuwa awe mmoja wao. Ametekeleza.
Daraja hili linatarajiwa kukamilika mwezi Disemba mwaka huu ambapo litaharakisha usafiri. Unaiona foleni hii, najua kwenye picha utakuwa unaitazama, ni watu wakiwa wamepanga mstari kwa ajili ya kuingia kwenye vivuko ambao vinavusha watu kutoka upande huu kwenda upande wa pili kule. Mwisho wa siku daraja hili litakapokamilika ujenzi wake mwezi Disemba, foleni hiyo haitokuwepo, lakini usafiri utakuwa ni wa uhakika kwa saa 24. Pongezi kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba ujenzi wa daraja la Dr. John Joseph Pombe Magufuli Kigongo Busisi unakamilika mapema. Jina langu ni Piana Suleiman na hii ni Jambo FM.